Alamo Nyasaye muyo, Nyasaye maleo, Nyasaye Israeli.
Mwami.
Wewe ndio Mungu aishie, Mungu ajabu, Mungu wa milele.
Ye Bwana.
Umetutembeza kutoka kanisani, tumefika mahala hapa.
Kweli.
Baba, tumepata wengine, utuunganishe tuwe kitu kimoja.
Asante.
Magawanyiko ya shetani Yesu ondoa. Shetani unyonge udhaifu wake kwa kumtukuza na kusifu neno la Mungu na kuhubiri Injili. Shetani ataleta unyonge, Yesu ondoa. Yesu ondoa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ututendee yaliyo yako, utuunganishe tuwe kitu kimoja.
Asante Masia. Yeah.
Kuna wale wako njiani wanakuja, utuunganishe Jehova.
Yes. Yes.
Mkutano wa siku ya leo mikononi mwako, uwe ni wewe utakuwa dereva.
Yeah. Yes.
Ukifanya hivyo utasema ni asante. Tunaomba machache tukijua kwamba utatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba tukiamini.
Akaniambia njoo mwanangu, na akaniwekea muhuri. Ndio maana niko hapa kuambia wewe ambao haujatambua ya kwamba nyakati ni za mwisho. Haleluya. Haleluya. Nyakati ni za nini? So hiyo dakika 5 uko nayo, furahia Kristo na umpokee akae pamoja nao. Haleluya. Ukiangalia Ufunuo 3 kuanza 20 inasema namna gani? Haraka tu alafu niende mahali naenda. Haleluya. Nataka mfurahi. Haleluya. Baridi imewalemea na mmecheza ngoma namna hiyo. Haleluya. Tujifunze kwa Yesu Kristo kwa sababu Biblia inasema ya kwamba amesimama kwa mlango anabisha. Na ukikubali ataingia ndani yako, atakaa nawe na utakaa naye. Haleluya. Akikuja ukishikwa na baridi ataingia kweli.
Watu waende pale au mama asome kwa mama.
Haleluya.
Nyinyi muende pale.
Soma 20 tunachangamka. Soma 20 itakuuma.
Soja huko kwa Inji kuje. Kujeni kwa mama.
Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Nenda huko mjini simama kwa kanisa vile inasimamanga nyinyi.
Ufunuo 3, Ufunuo Yohana 3:20 inasema ya kwamba tazama nasimama mlangoni.
Haleluya.
Haleluya.
Tafadhali mnipe masikio dakika moja tu. Biblia inasema, Yesu anasema, tazama nimesimama mlangoni.
Nabisha.
Yesu anabisha.
Mtu akisikia sauti yangu
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake.
na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami Nitakula pamoja naye
Nami nitakula pamoja naye,
na yeye pamoja nami.
naye pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajisikiaje kama unafungulia Kristo moyo wako, aingie ukule naye, mahali amekaa ukae, akisimama unasimama. Kuna jambo lingine linaweza kusumbua. Haleluya.
Haleluya.
Tunasumbuka kwa sababu hatujamkaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Tuko na wasiwasi, haujielewi uko wapi. Haleluya. Lakini kwanza leo fungua roho yako na umwambie, karibu Mtakatifu, karibu Yesu, kaa nami, kula nami, kunywa nami, na unikumbuke siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nikaribie sana, tumeanza mambo mengi. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Jana nilikuwa naona mahali pengine Mathayo 24 akisema maneno ingine ikanistua tena. Haleluya. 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 Msomaji umepata? Kidogo kidogo tu na tunaenda hivyo.
Mathayo 24 ngapi?
Anza hapo tusikie.
Okay, semeni haleluya. Mathayo 24 kuanzia 1 inasema, Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipokuwa kanisani na akatoka, na alipotoka, kwa sababu majengo ilikuwa smart, maridadi, magorofa imejengwa vile tunaona wakati huu. Ukitembea town si kuna bamba? Ah, jamani, hamjui town?
Najua.
Town ina bamba ama ibambi? Unaona ghorofa ingine ukitembea unafikiri inakuja kuangukia, kumbe imesimama. Haleluya.
Haleluya.
Ukifika pale unaona hii, unafikiri ndio ile umepita. Haleluya.
Haleluya.
Wanafunzi wa Yesu walienda kumuonyesha, wakamwambia, Bwana, tazama, onako vile ghorofa zimejengwa, onako vile nje inametameta. Yesu naye akasema namna gani?
Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote?
Yes.
Amin. Na waambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Endelea.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Yes. Yeah. Ati mambo hayo ya magorofa kubomolewa itakuwa lini? Haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu wanashangaa ghorofa kama ile itabomolewa namna gani? Na Yesu anasema tuamini, kwa sababu hata hiyo ghorofa itabomolewa, hakuna jiwe litabaki juu ya lingine. Endelea.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako?
Tutajuaje ati Yesu ndiye anakuja? Wapendwa, tunahangaika, tunasumbuka, hatujui atakuja namna gani. Haleluya.
Haleluya.
Yesu anasema nini?
Nayo ni nini dalili kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Yes.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Yes.
Haleluya.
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 Sijui mimi nasikia peke yangu. Mnasikia hiyo maneno? Wamama, mnasikia hiyo maneno kweli?
Ndio.
Tunahangaika, tunauliza itakuwa lini na tutajuaje? Tutaona dalili gani? Eh? Lakini anatuambia tuamini, mtu asitudanganye, kwa sababu ni wengi watakuja kwa jina la Yesu Kristo na watawapoteza wengi.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ama ni nini mnasema? Haleluya.
Haleluya.
Haya maneno yako ama bado? Saa hii tunataka uponyaji wa haraka.
Naona nimeomba miaka 10 sioni tofauti, lakini nimesikia kuna mtu mahali huyo, ukienda tu unatoka huko na uponyaji. Unawacha Yesu wako ambao ulipokea akakutoa katika shida ulikuwa nayo, akakutoa katika magonjwa ulikuwa nayo, akakutoa katika wendazimu ulikuwa nao, akakutoa katika mhangaiko ulikuwa nao, tena unafuata ati uende mtoto apone tu haraka. Haleluya! Na wewe uko na dawa ya kukemea shetani na mtu anapona. Jamani, kujeni kwa Yesu Kristo. Yeye anatuambia maneno ya ukweli. Anasema tutaona dalili, na hiyo dalili tumeanza kuona. Haleluya, haleluya. Songa kidogo tu alafu.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita.
Yes.
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia.
Haleluya.
Haleluya.
Wanasema hayo lazima ikuweko na tusitishwe, kwa sababu lazima ikuweko. Ukipita kwa hayo ndio Yesu Kristo naye atakupokea katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Na kuomba, enda usome uendelee, kwa sababu ni maneno matamu sana ambayo ningeenda mpaka ningeenda sana. Nafikiri nitawachia hapo. Mungu wa Israeli awabariki. Jina langu ni Maade. Haleluya. Unajua Maade? Maade maana yake ni wow, mimi ni mama yenu. Nyasaye amsasa.
Amen.
Esther Queen Wandera nikiwa mama yenu.
Amen.
Haleluya. Nikiwa kuhani wa Nineve chini ya Profesa John Bwere Katibu wa nikiwa Bishop Town wa Tharaka Nithi.
Tharaka Nithi. Tharaka Nithi.
Nyasaye amkasi.
Yawe, mwimbaji, mwimbaji, wamama mwimbaji, Riverside mbona we.
Naomba watu wote mrembe. Mrembe, mrembe. Poleni tumechelewa. Tulikuwa hapa tutoke hapa saa 7:30, lakini ukiangalia saa ni saa 9. Tunataka kutoa hii gari hapa tuende kwa matanga. Bwana Yesu asifiwe. Tunahubiri injili ya Yesu Kristo hata tukitembea hapa. So naomba tusisukumane, tuende kwa utaratibu. Tukifika pale kwa penye kuna shida, tena tukuwe na utaratibu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tunataka, at least wale ambao wanatuona kwa barabara wasione wenda wazimu, bali waone Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. So tunaomba vijana mtatusaidia kupiga ngoma, lakini kuwe ngoma ya utaratibu, si ile ya kusukumana, ndio tuhubiri injili ya Yesu Kristo. Nimewakaribisha wote Nairobi, nimekaribisha wale bishop ambao mmetutembelea. Karibuni sana Nairobi, tunawapenda na tunasema ni asante kwenu. Laini ni tatu. Bwana Yesu asifiwe. Laini ni ngapi? Na tafadhali tuko wachache, tusisukumane. Wacha tupende kwa line. Wale ambao watachaguliwa kuwa lineman ndio wafanye kazi yao ya linesman. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe na linesmen wengi kushinda washiriki. Nataka tuhubiri injili tukielekea kwa wale ambao wamepatwa na shida. So karibu sana Bishop.
Semeni haleluya. Semeni haleluya. Basi hatutachukua muda sana, nataka tu tutoke katika unyonge, magawanyiko. Kuna wale wametoka huku, wengine kule, tumekuja pamoja. Magawanyiko ya shetani na takuwa ndani yetu, toke ndani ya hiyo maneno ya shetani katika jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu. Haleluya. Semeni haleluya. Basi tufukuze mioyo ya unyonge, moyo ya udhaifu ambayo itakuwa ndani yetu, tufukuze, toke ndani ya hiyo maneno ya shetani katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, unyonge, udhaifu wa shetani. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Tufukuze shetani wakati tunaondoka hapa tukienda kwa barabara. Maaccident za shetani, kukosa nguvu, kujigonga, kujikwaa, kuanguka kwa barabara, hiyo ni mambo ya shetani. Toke ndani ya hiyo maneno ya shetani katika jina la Yesu. Mamlaka. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Tungependa watu wa ngoma kengele wakuje ndani na linesman wale wakuje ndani, tujitakase. Confusion katika ngoma kengele inaweza kutokea, tutoke ndani ya hiyo mambo ya shetani katika jina la Yesu. Tukisonga ndani. Haleluya. Haleluya. Tufukuze nguvu shetani muovu ambaye atatufuata katika mkutano, akuja achukue mkutano aiweke kama ni yake, alete confusion, alete ugumu wa mkutano. Toke ndani ya hiyo maneno ya shetani katika jina la Yesu. Dalawa, dalamale,
Basi Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Asante Bwana.
Mungu wa Israeli, nashukuru kwa sababu uwezo yako ndio fanya tuko hapa.
Ndio Bwana.
Kwa hiyo mkutano mkononi mwako. Ushuhuda mkononi mwako. Napoanza uwe pamoja nasi. Kwa barabara utuongoze. Uweze katika maisha yetu utuongoze. Shughuli tunaenda kufanya uwe pamoja nasi. Shetani adui ndani upate kuondoa. Mapepo ambayo inatokea kuharibu mkutano upate kuondoa. Kuharibu ushuhuda upate kuondoa. Mapepo inakuja kwa mfano wa kuanguka anguka kwa barabara upate kuondoa. Shetani wa laana ambaye anatutafuta usiku na mchana, tuharibu mkutano, tuharibu imani upate kuondoa. Mungu atubariki pamoja. Shughuli tunaenda kufanya pamoja na wewe. Uwe pamoja nasi. Shetani ambaye anakutawanyisha upate kuondoa. Utuunganishe pamoja. Mikosi na vikwazo upate kuondoa. Mungu sisi sote mkononi mwako. Yale hatuwezi kuomba tuombee. Naomba hii katika jina la Yesu mkombozi wetu.
Wapi mtu akusaidia hapa? Huyu anafunga hapa.
Huyu anajua simama hapo.
Eh. Angalia huko hiyo magari. Kata hapa. Kata hapo. Sukuma, sukuma, sukuma. Vuruta kabisa. Na uende vile nitakupanga. Ingia huko. Push, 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 push.
Nyinyi mlikuwa mko huko ndani? Mlikuwa mmetoa vitu hapo chini.
Ile matanga iko Riverside ni ya nani? Kwa sababu Riverside nimewahi hudumu kama mchungaji, kama chief minister. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa nimestuka ninapoona ni Jescah, sikujua ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuwa ninaambiwa tu ni shemeji ya Bishop Estika. Lakini sasa nilikuwa nafikiria ni nani. So ni venye nimeona hii picha kweli ni Jescah ambayo ni mtumishi wa Mungu ambayo ninamjua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Poleni sana watu wa Riverside. Poleni sana familia. Bishop, pole sana. Poleni sana. Poleni sana. Bwana Yesu asifiwe. Unanijua nyinyi nyote, tupo pamoja. Mungu awabariki.
Kwa niaba ya kuna Bishop
Haleluya. Haleluya. Waliokuwa pamoja na wetu spika wa ndani na madhabahu yetu ya Israeli na wasalimu wote mlembe bosi mlembe cha Yesu mlembe sana. Mkutano kwa jumla, jambo jambo, jambo ya Yesu, jambo, jambo sana. Jambo. Watoto pole, kanisa pole. Huyu ni shujaa mtumishi wa Mungu ambaye tunajua tumefanya naye kazi na wakati wake umefika, huwezi zuia. Kila mtu ana siku yake ambaye Mungu alimpangia. So poleni. Kwa majina ni Bishop Count Esther Queen Wandera
kutoka Tharaka Nithi.
Akili ilienda kwa nyingine.
Tharaka Nithi ni mbali eh? Tumpigie makofi. Kwa niaba ya profesa ambaye ni bishop wetu wa Nairobi, acha nilete CT salamia kwa niaba ya profesa.
Haleluya. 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 Nasalimia viongozi wangu wote wa kanisa. Haleluya. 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 Kwa niaba ya Bishop County wetu tunafanya pole, tunasema pole familia, pole mama na watoto. Haleluya. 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 Kwa majina naitwa Siti wa Nairobi Miriam Juma, kwa niaba ya askofu wetu. Ubarikiwe nyinyi wote.
Bwana asifiwe. Kuna marafiki wangu tulishinda nao hapa usiku, sijui kama wamekuja Express Diocese wako hawajafika, tuliwaalika tena wakuja, walitusaidia hapa usiku. Siku tulifanya kazi hapa muhimu. Bwana asifiwe. Vijana muko? Muko? Nani aliwaombea mkimaliza ile mkutano? Eh? Ama mlimaliza tu mkaenda?
Walijiombea.
Ni wa kuenda wameshinda hapa, wameshinda hapa.
Hawakwenda, wameshinda huko. Hey, vijana kumbe mliamua kweli.
Amen.
Si Mungu awabariki.
Amen.
Lakini tii sauti ya viongozi wetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu nataka kuona mbele. Ona hao wazee walikuwa vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walienda na utaratibu na mwelekeo mzuri, that's why wako hapa penye tuko. Kifo ni uchungu, hakuna mtu angependa kukufa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatupendi maybe kitu kibaya kifanyike, maybe tupate. Tunaomba vijana, tafadhali tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu na tuifanye kwa heshima na kwa bidii. Bwana asifiwe. Nataka tu nimalize, alafu taleta wale ambao wamefiwa, eh? Ndio Kiswahili inanisumbua kidogo, ndio mtani. So before tuwalete, kuna mambo ilikuwa inafanyika huko Nineve wa mama, lakini mmetuangusha. Nairobi ambayo inaongozwa na profesa, wangapi walienda kongamano na wamerudi asubuhi eh? Ilipatikana tu mama mmoja tu peke yake ambaye ni mama county ndiye alikuwa huko. Hiyo ni ungwana kweli eh? So mama, tafadhali pull up our socks, vitu kama hizo zikitokea tuende kongamano.
Ilikuwa kongamano ya kifahari sana, lakini sasa nyinyi mmekosa kitu muhimu. Na si wamama peke yake, hata sisi ni wamama. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume ambao mko hapa, hata sisi ni wamama. Kongamano ikiitwa, tafadhali mfike. Najua vijana watatangaza yao, wako na kongamano, na najua wanajipanga vizuri kuenda huko. Kuna mambo tulikuwa tunaendelea nayo Nairobi. Kuna wale ambao walibadilishwa. Tafadhali naomba hiyo kazi nataka tumalize by 30th imeisha, kwa sababu next month tuko na 10% ambayo itaongozwa na chief ministers, na sijaona mkianza mkakati. Mkenya itafika. Bwana asifiwe. So Sunday tutafanya handing over huko Matopeni, Maringo, na tutamalizia Kariobangi. Tarehe 30th tutafanya ya Maradaima. Bwana asifiwe. Na wapi imebaki? Eh? Maradaima, Mathare na hapa Westlands.
Riverside.
So tutamaliza hiyo kazi pamoja. So mkuwe tayari. Tunaomba wale ambao mlichaguliwa kwa kamati ya development, tutakuwa na emergency meeting kule Buruburu office on Wednesday. So tafadhali naomba, sasa nimeita emergency. Kuna mambo imeharibika mahali, nataka tulete vichwa pamoja tuone vile tunaweza songa kama Nairobi. Bwana asifiwe. So naomba on Wednesday wanakamati wote na viongozi wote wa Nairobi, pastors, chief ministers wote tukutane huko Buruburu kuanzia saa 11 jioni, tusemezane tuone venye tutaendelea Nairobi. Bwana asifiwe. Viongozi, naomba tafadhali, Mungu ametuita tulishe kondoo wake neno, wale wabaya na wale wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu hapa yenye Mungu alimpata kama ni mzuri. Sisi wote tulikuwa wabaya na Mungu alituokoa. Bwana asifiwe. So tukiongea na washiriki ama tukiongea na wale ambao pengine wangetaka kujua neno la Mwenyezi Mungu, wacha tutumie neno ya heshima, wacha tutumie neno yenye kuna maana kwao, yenye sigonge roho ya watu watoroke. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba viongozi tafadhali, na wachungaji wetu, nyinyi ndio tunawategemea, so mwangalie hapo zaidi. Sababu kuna complaints nimepata, kuna wale ambao mnaongelesha washiriki yenye si heshima, lakini najua nyinyi ni watu wangwana, watu ambao wanajua Kristo. Wacha tulete watu kwa Ukristo na njia ya upole na njia ya unyenyekevu yenye itatupeleka mbinguni. Mwenyezi Mungu awabariki. Makuhani nitawapea nafasi tu baadaye. Wacha tulete tu mama kijiji wa eneo, kama kuna jambo unaweza nena kifupi sana kwa dada Jescah. Karibu mama kijiji.